Asalamu alaikum na karibu tena kwenye kipindi chetu cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia tamthilia Bembea ya Maisha. Swali ni la dondoo. Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali yanayofuata. Ninavaa vizuri na kujivisha tabasamu ila ndani viraka na huzuni tele. A. Eleza muktadha wa dondoo hili. Alama ni 4. Msemaji ni Bunju, msemewa ni Neema. Wako nyumbani kwao sebuleni. Ni baada ya Neema kuomba Bunju ampe mkopo kwa vile alikuwa amepungukiwa na hela na mamake Sara alikuwa hospitalini, naye Bunju akawa anamweleza ni kwa nini anashindwa kumsaidia. Swali la ba. Tambua kipengele cha kimtindo katika dondoo hili. Alama ni 2. Tuna njia zanda. Bunju anaposema ndani ana viraka, yaani ama kumaanisha ana shida au matatizo mengi. Tambua sifa za msemewa, za msemaji kama zinavyojitokeza katika dondoo hili. Alama ni 2. Tunatambua sifa za msemaji. Msemaji ni Bunju. Kwanza ni msiri. Anasema anavaa vizuri na kujivisha tabasamu, ila ndani viraka na huzuni, yaani ameficha viraka na huzuni. Ni mvumilivu, japo ana shida, anavaa tabasamu. Eleza mambo yanayomjaza msemaji viraka na huzuni. Ni mambo gani ambayo yanampa matatizo? Mambo yanayompa matatizo Bunju. Kwanza, ana mkopo wa benki unaomyumbisha. Ana karo ya kulipa, kwani mtoto wa kwanza Mina anasomea katika shule ya bweni na tunajuzwa kuwa shule hii ina gharama ya juu. Anagharamia chakula na mavazi ya familia, anagharamia matibabu ya familia, ametumia hela kumnunulia Neema gari, ametumia hela zake kumlipia Salome karo za shule ya upili na chuo kikuu. Pia anatumia hela. Bunju alimwokoa Neema kutoka kwa ajali mbaya na alilipia gharama zote za hospitali. Bunju na Neema wamewajengea wazazi wa Neema nyumba. Anahisi Neema amekosa kumheshimu tena. Kwa hivyo hapo unaeleza majukumu mengi yanayomwandama ama yanayompa gharama ya juu. Tuongeze hoja zingine.